Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Na kufunza ndoto sita. Kama umeota hizi ndoto sita zinakuzungumzia kwamba maisha yako unarudi nyuma ama kuna setback katika maisha yako. Kama ulikuwa unafanya vizuri maishani, unaona mambo yanaenda vizuri, kisha ukaota hizi ndoto, basi nakuzungumzia kuna hatari inakuja, kuna setback inakuja. Hata kama uko katika hali ambao umo ndani yake leo hii na ukaota ndoto hizi na kuzungumzia kuna shida katika maisha yako, hautasonga mbele usiposhughulikia. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota uko kwenye nyumba ya kitambo, nyumba ya zamani, uliwahi kuishi kwa hiyo nyumba, ama ni nyumba pale kijijini, nyumba yenu ile ya zamani, unaona umo ndani ya ile nyumba, ama unaota unaiona, ama unaota kwa nyumba ambayo uliwahi ishi kitambo, ama kwa mji uliwahi ishi kitambo. Basi hiyo ndoto inakuzungumzia maisha yako hautasonga, unarudishwa nyuma. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota uko kwa shule uliwahi soma kitambo, shule ya kitambo. Kama umeota unaona uko shule ya kitambo, mavazi ni yale yale ya ulikuwa unavaa labda ukiwa kwenye shule ya msingi, basi hii inakuonesha kuna roho ya kukuzuilia usisonge mbele. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaona mafuriko ikiwa inabeba vitu vyako. Inaweza ikawa ni gari lako, inaweza ikawa ni nguo yako, ama vyeti vyako, kitambulisho, simu yako, vitu vyako vya maana unaona vinabebwa, hata viti unaona inabebwa na mafuriko, ni roho ya kukurudisha nyuma. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaota ukiwa umepoteza wallet yako, yani ile pochi lako ambao unatumia kuweka hela. Hii inakuonesha kwamba utarudishwa nyuma sana katika uchumi wako. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaota ukifanya tendo la ndoa, having sex in the dream. Hii ni mbaya, hii ni inafunga nafsi yako, ni ya kukushusha, kukurudisha na kufunga baraka zako. Na ndoto ya mwisho ni ndoto ambayo unaota ukiwa unaona ulikuwa umebeba samaki, umeshika samaki, kisha wale samaki wanaponyoka na kurudi kwenye maji. Ukiona samaki wanaponyoka, ulikuwa umewakamata, alafu baadaye wanarudi kwenye maji, basi ndoto hii inakuashiria ya kwamba maisha yako inarudi nyuma. Licha ya bidii utakuwa unaweka ama unatia, hautafua dafu, hautafaulu, maana adui ameamua kukushusha. Barikiwe sana. Shalom.